Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA imetoa muda wa siku 7 kwa daladala zote zinazotumia kituo cha mabasi cha Mbagala kuondoka na kuhamia katika kituo cha mwendokasi kilichopo Mbagala Rangi Tatu. Pamoja na hatua hiyo, LATRA pia imezuia daladala zinazofanya safari kati ya Gerezani, Kivukoni na Mbagala kupakia au kushusha abiria katika vituo vya njiani vilivyo kwenye njia ya mabasi yaendayo haraka BRT. Hatua inayolenga kulinda miundombinu ya mradi huo na kuboresha huduma za usafiri. Akizungumza baada ya ukaguzi wa mradi wa BRT awamu ya pili, mkurugenzi mkuu wa LATRA Habibu Suluo amesema kwa sasa huduma katika njia hiyo inatolewa na mabasi 50 ya mwendokasi yanayofanya safari kati ya Kivukoni, Gerezani na Mbagala, akibainisha kuwa uwepo wa daladala katika njia hiyo umekuwa ukisababisha changamoto za uendeshaji.
LATRA sisi tumeona hapa patumiki, yaani tunaona hapa daladala zinazoingia pale Mbagala Rangi Tatu zikihamia hapa, watu watapata unafuu wa kupanda gari hizi na kwenda kupanda hizi gari za mafuta, lakini kule wanatoka Mkuranga sijui Tuangoma washuke hapa. Ukishuka hapa utapanda hizi gari, utaendelea na safari. Kwa sasa hivi magari haya ambayo yanatoa huduma kutoka pale Mbagala inakwenda labda Mwenge, inakwenda labda kuna zingine zina Gerezani pia sasa hivi. Sasa hii njia tayari ya wenzetu ambao wana mkataba na DART wanatakiwa ndo watoe huduma. Lazima sasa watu wasaidie kwenye sehemu ambazo tunaona bado zinatija na wanaweza wakafanya kazi na wakapata faida. Lakini lazima magari kwanza yaingie hapa. Nachoweza kutoa sasa leo maelekezo ambayo sasa lazima yaanze kufanyiwa kazi na wenzetu wa kituo cha ofisi yetu ya Mbagala. Nimeshaongea na kamanda trafiki mkuu wa Tanzania, nimeshasema mawasiliano na ZTO hapa na RTO. Tutakwenda kuangalia na kule BRT 1 pia. Kwanza tufanye tathmini ya haraka ndani ya wiki moja kuona namna yale magari yanaweza yakatoka pale Mbagala stendi ile pale ambayo ni ndogo kuliko hii yaje yaingie hapa, ili iwe nafuu kwa wananchi kushuka hapa na kuingia katika hizi basi zenye star. Nasema ni nzuri, kwanza zina kiyoyozi, unasafiri kwa wepesi. Lakini pia kwa usalama kule njiani kule vituo vyote, ukienda pale Bigiboni, unakwenda Kizuiani, unakwenda pale sijui Sabasaba, kote huku hakuna vituo vya daladala kusimama. Kwa hiyo si salama hizi daladala ambazo sisi tumezipa leseni kushusha abiria maeneo yale na kupakia itakuwa ni kosa. Sasa hatuchukui tu haraka, tunaambia wajipange. Na hii ndani ya wiki moja wakishakamilisha utaratibu wa hapa, pia pale waanze kutolewa, trafiki wasimamie usalama barabarani, sheria hiyo wanayo wao, sura ya 168, watu washushe katika vituo tu ambavyo vina sehemu za kushusha abiria. Kwa mfano sasa mtu anatoka hapa, kwa sababu kuna ile hoja kwamba anatoka Toangoma lakini yeye anakwenda Mwenge, ruti ndefu. Sawa, toka Toangoma ukifika hapa, ingia kwenye kituo hiki, utaona sehemu ya kushushia abiria wako, watakuwa shapanga. Utachukua abiria wako kutoka hapa sasa, hiki kituo cha terminal hiki cha Mbagala, hutaruhusiwa kusimama sehemu yote hapo katikati mpaka utoke eneo la BRT. Ukikata njia ya Temeke kwenda hospitali unaruhusiwa kusimama, au ukiingia ile njia ya mashine ya maji utasimama katika vile vituo ambavyo vipo. Lakini eneo la BRT sasa hutaruhusiwa kusimama kwa sababu wewe abiria wako sio wa njia hii ya BRT, ni wa kule mbali unakowapeleka. Na uzuri wale abiria wanapopanda hapa huwa ruti yao ni ndefu, wataenda kushukia huko mbele Temeke, wengine sio Makumbusho na sehemu zinginezo. Wakati huo tukumbuke kwamba wenzetu hawa wanaendelea kukamilisha miundombinu na hizi njia zitaendelea kutumika, yani mabasi yataendelea kuingia kwenye hizo njia. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha hawa wenzetu tunaendelea kuwasaidia kupata njia ambazo wataendelea kufanya biashara, na tuko tunafikiria kuwe na makubaliano mazuri hata ya kimfumo, wakilipa tiketi kule kwenye daladala waweze moja kwa moja kutambulika huku wakachukuliwa moja kwa moja na wenzetu wa DART. Na tumeshazungumza hilo na DART, wanalifanyia kazi. Kuingia kwao hapa kuna kuwa na gharama kama hawa wanavyolipa. Sisi tuna marekebisho ya ada za leseni ambazo zitaenda kuanza Julai. Baada ya kulipa ile ada itakuwa ni moja kwa moja unaingia hapa, na sio hapa, ni kwa daladala zote zitakuwa na utaratibu huo.
Na mabasi takriban 200. Ukiongelea mabasi 200, madereva peke yake ni madereva 750. Bado hujaongelea wafanyakazi wengine. Tukiingiza mabasi yote barabarani, tuna almost wafanyakazi 1200 mpaka 1300.
Lakini leo hii tuna wafanyakazi 423 ndio wanafanya kazi, kwa sababu basi zinazofanya kazi ni 400, ni 50 tu, na basi 150 zimekaa. Kwa hiyo mtaangalia na mtaona jinsi gani kuna watu wangapi wamekosa ajira kwa sisi basi zetu kukaa pale. Kwa hiyo tunachowasihi wenzetu wa daladala ni wafanyabiashara wenzetu, hatuwakatai, lakini siku zote maendeleo yanapokuja kwenye nchi lazima kuna mmoja atanufaika, mmoja ataumia. Nia yetu ni wananchi wote, tunahudumia wananchi, wananchi wapate huduma bora na wafike katika mahali pao pa kujitafutia riziki kwa wakati, ili waongeze vipato na nchi iongeze mapato. Kwa hiyo ni waase sana daladala, sisi ni wenzao pia na tunashirikiana nao, na kwa hali yoyote ile tutaboresha maslahi yao na ya kwetu pia, sababu sisi tunaleta abiria hapa na wao wanawachukua kuwapeleka sehemu nyingine, lakini na wao pia wanatuletea sisi. Kwa hiyo sisi tunapeana, kila mtu anampa mwenzake na kila mtu anamtegemea mwenzake. Lakini pia jingine la mwisho ni waase sana wananchi sasa hivi waweze kujitahidi kutumia app. Kadi tunazileta, tunaleta kadi, lakini kadi kwa sasa hivi bei zake hatutauza kwa bei ile ya 1000 kwa sababu watu wamekuwa wanachukua kadi wanatupa kwa sababu wanadharau. Mtu anaona kwa sababu 1000 nitanunua nyingine, nitanunua nyingine, lakini kadi zitakuja, lakini bei yake itakuwa sio hiyo mlioitegemea. Bei yake itakuwa kubwa, ili sasa nyinyi mjitahidi. Anayeona kadi ni bei ghali, yeye atumie application. Asokuwa na app anunue kadi na kadi aitunze. Akiipoteza basi ajue kesho atanunua kwa bei kubwa, sio 1000. Tumeleta kadi almost kadi 500,000, lakini kadi zimeletwa na wananchi hawatumii, karibu kadi 400,000 zote ziko nje na hazitumiki. Zinazotumika ni almost kadi 120,000 tu. Kwa hiyo kuna abiria ambao wamechukua kadi ima wamepoteza au hatujui wamepeleka wapi, lakini pia ni kwa sababu ya kile kitu. Ujue kitu kikiwa umekinunua kwa bei ndogo huwezi kuona thamani yake, lakini kitu chako ukinunua kwa bei kubwa utaona thamani yake na utakitunza.
Tunachokifanya hapa ni kujipanga. Tunajipanga ili kusudi hao wenzetu wanaofanya ambao walikuwemo kwenye biashara hiyo wafanye biashara kisasa. Ndio maana hata ukikiangalia kituo hiki nadhani ni kikubwa hata hicho kingine ambacho huwa wanafanya hizo shughuli za daladala. Kwa hiyo lengo wao wapate na huyu mwekezaji mzawa asichanganyikiwe. Sasa narudia tena na tena, hakuna atakayepoteza ajira yake. Azidi apungue, ajira zitaongezeka tena zikiwa rasmi. Sasa tunafahamu kwamba baadhi ya vituo, maana hapa inabidi nisemee kote kote, baadhi ya vituo viliharibiwa na kwamba tuko kwenye hatua za urekebishaji. Mungu akipenda kufikia katikati ya mwezi Julai kama sio mwisho, vituo vyote vya BRT2 na BRT1 vyote vitakuwa sasa viko kwenye operations. Kwa hiyo tunatamani kuona watu wanaacha magari yao bila kuyatamani, wakipanda mwendo kasi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tulikuwa kwenye majaribio kama mnavyofahamu huku mwezi wa 10, na Mungu akipenda tunatarajia sasa kwenda kwenye commercial operation baada ya vituo kukamilika. Itakuwa ni bing bang, kwa maana ya viongozi watakuja kufanya official launching, na tunatarajia kipindi hicho mabasi mengi yataweza kuingia barabarani kama sio yote kwa kuanzia, na wenzetu wa daladala watapata mahali salama pa kushusha, na pia ukawa kuna usalama hata wa abiria pia, kuacha kuwa wanasimama simama barabarani popote akiona abiria anasimama, kitu ambacho kwa kweli lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba kupunguza foleni ili watu wanaotumia gari binafsi watoke upande mmoja kwenda upande mwingine kwa urahisi, na daladala nao wafanye shughuli zao kwa urahisi. Nina hakika hatujachelewa na hawatajuta kuja kushusha hapa.